Karibu sana, karibu sana mpendwa mtazamaji wangu. Ukiharibu maisha ya mtu utapokea mkosi maisha yako yote. Yaani universe itahakikisha inakupa mkosi mmoja tu ambao utateseka nao maisha yako yote. Kwa hiyo tuweni makini sana na vitendo tunavyovifanya, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Karibu sana mtazamaji wangu, mimi ni tabibu wako, naitwa Tabibu Lois. Nimepokea maelfu ya simu ndani ya miaka mitatu hii, toka mwaka 2022, 2023, 2020, 2025. Na nilikuja kugundua watu ambao wana mikosi ya milele. Yaani Mungu anakupa pigo au universe inakupa pigo ambalo utateseka nalo maisha yako yote. Yaani kila ukifika nyumbani unakutana nalo, kila unakoenda unakutana nalo. Na ukichunguza watu hawa ni watu ambao alimfanya kitu kwa kumfanyia kitu, alimfanyia mtu ubaya kwa kukusudia, na yule mtu alikuwa hajamkosea kitu chochote. Huwa nina daftari, huwa ninaandika baadhi ya shuhuda, na leo nitakuelezea chache. Shuhuda nilizonazo ni kama 1000, lakini nitakuelezea chache kulingana na aina ya video ambayo nairusha hapa, kwamba utapokea mkosi maisha yako yote. Namba moja, nilipigiwa simu na kijana mmoja. Huyu kijana rafiki zake wote amesema wameenda Ulaya, lakini yeye kila akijaribu kufuatilia visa anakoswa. Akaja akaoa mke. Baada ya kuoa mke, mtoto wake wa kwanza akazaa mtoto mwenye mahitaji maalum, mwenye autism, au kwa lugha rahisi naweza nikasema ni kama tahira. Poleni sana kwa wote ambao mtakuwa mna watoto wa aina hiyo, lakini ukichunguza huenda mzazi wako au mme wako au mke wako aliwahi kufanya kitu fulani ambacho universe ikampa pigo la maisha yake yote. Akaja akaona video yangu YouTube, ile video ya kitunguu saumu inayosema utamuota aliyekufanyia ubaya. Akaamua kuchukua vile vitunguu saumu na chumvi ya mawe akaweka chini ya mto. Baada ya kuweka chini ya mto, akaota anampiga mama yake mzazi. Huyu kijana akanisimulia kwamba aliwahi kumpiga mama yake mzazi. Yaani mama yake mzazi alikuwa anakunywa gongo sana. Unaona? Wakati anakunywa gongo sana, sasa akawa kilewa, wale walevi wakawa wanalala naye, unakuta wanaume 20 wanamlala mama yake. Anapigiwa simu, wewe mama yako yuko huko analala na wanaume ovyo mtaroni ama barabarani, amelewa chakali, amekunywa gongo. Kwa alichofanya akachukua kiboko akaenda kumtandika mama yake mzazi. Alimpiga sana. Kesho yake asubuhi mama yake akaamka anaumwa sana, alafu watu wakamwambia mtoto wako fulani ndio aliyekupiga hivi. Yule mama akalia machozi akasema, mwanangu, nimekulea kwa shida, ninakunywa hizi gongo na pombe hizi kwa sababu baba yako alinitelekeza. Leo wewe ni wa kuchukua kiboko na kunipiga mimi. Hautakuwa na furaha maisha yako yote mwanangu, nimekuapia. Yule kijana baada ya kuoa mtoto wake wa kwanza akazaa mtoto mwenye autism, yani mwenye mahitaji maalum au taira. Yule binti hawezi kutembea na ni binti yake wa kwanza, ana watoto wengine watatu, lakini yule wa kwanza kifungua mimba, Mungu akampa pigo kwa kosa la kumpiga mamake mzazi. Unaona, namaanisha Waswahili wanasema karma huwa ni hapa hapa duniani. Yaani maanake ni kwamba malipo huwa ni hapa hapa duniani. Kwa kosa hilo fanya huyo kijana ni kumpiga mamake mzazi, na alivyofanya remedi yangu akamuota kwamba chanzo cha huyu mtoto taira ni ulivyompiga mamako mzazi. Akaniambia, dokta, sasa nifanyeje? Nikamwambia ulishamsamehe, ulishaenda kumwomba msamaha mamako? Akasema ndio. Lakini akasema ni kweli mamako aliteseka na nyie? Akasema ndio, kweli baba yetu alitelekeza mama yetu, ndio ametulea, alikuwa anatulea kwa kuuza dagaa, anatembeza, anafanya hivi. Nikamwambia ulipata laana. Hiyo laana utakaa nayo maisha yako yote. Yule binti amekuwa mkubwa sasa hivi, anajisaidia pale pale. Yule mtoto wake wa kwanza anapata siku zake za hedhi pale pale, inabidi wambadilishe wao kama wazazi. Yaani universe inakupa pigo la milele. Mwingine tena alinipigia simu akaniambia aliwahi kusababisha kumletea ulemavu mtu. Yaani alimtongoza msichana fulani wakati wakiwa sekondari.
Yule msichana baada ya kumkataa, kulikuwa kuna uonevu onevu sana zamani wa kuonea wanawake, akampiga ngumi za usoni eti kwa sababu amemkataa. Yule msichana aling'oka meno yote ya hapa mbele, yote meno yote manne. Bibi wa yule msichana akalia akasema, mama, wazazi wa huyu msichana walishakufa, unakuja kuniletea ulemavu kisa mwanangu ameukataa. Kijana, hutakuja kuwa na furaha maisha yako yote. Yule kaka amesoma, kamaliza chuo kikuu, tena ni pharmacist mkubwa. Akazaa mtoto wa kwanza vizuri, akaoa. Mtoto wa pili akazaa mtoto mwenye kichwa kikubwa. Halafu si kwa nini universe huwa inapenda kupiga, yani unapewa pigo ambalo ni la milele, hata sielewi. Na mara nyingi huwa inapiga kizazi chako, watoto wako. Yule kijana mtoto wa pili amezaliwa akiwa na kichwa kikubwa, akanipigia, Tabibu Lois, kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Ehe, nimezaa mtoto mwenye kichwa kikubwa, unaweza ukanisaidia kumtibu? Nikamwambia hiyo sitaweza, hiyo iko nje ya uwezo wangu, kwa sababu yule amezaliwa hivyo. Nikamwambia fanya remedy wote, kwa nini ulizaa mtoto wa aina hiyo? Yule kijana naye nikamwelekeza hivi hivi ninavyofundisha. Alivyolala siku ya kwanza akaota, siku ya pili, siku ya tatu akaota anampiga yule msichana ambaye aligombana naye kule sekondari, akamng'oa meno. Na ndio universe ikamwonyesha kwamba ulivyomng'oa yule meno, kwa sababu yule msichana kumbe alivyong'olewa meno aliacha na shule kwa aibu, watu wakaona, watoto wenzake wakawa wanamzomea. Kwa hiyo alimharibia maisha yake yote na kumpa ulemavu wa maisha. Huyo akasoma chuo kikuu akamaliza, sasa hivi ni famasia mkubwa, lakini mtoto wake wa pili ni wale watoto wenye utindio wa ubongo, kichwa kikubwa. Lakini kumbe chanzo ni yale maisha yule binti aliyoyaharibu kule sekondari. Kwa hiyo kuwa makini sana unapotaka kuharibu maisha ya mtu, kwa sababu universe itakupa kitu ambacho utateseka nacho milele. Mtu mwingine watatu huyu naye alinipigia, nitaongea chache kwa sababu sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Mwingine naye aliwahi kujiunga kwenye kanisa la nabii fulani, alikuwa ni mke wa milionea. Baada ya kuwa amejiunga kwenye ile kanisa, sasa mume wa yule mama akawa hataki kwamba sitaki uende kwenye hayo makanisa. Huyu mwanamke akawa anaenda kwa nguvu. Sasa yule nabii akamwambia, huyo mume wako ana nini? Ana mapepo. Chukua haya maji ya upako nenda kamwekee kwenye chakula. Kweli yule mama akaenda kumwekea mume wake kwenye chakula. Baada ya kumwekea mume wake, yule mwanaume akaanza kuugua, akaanza kuugua, akaanza kuugua, hatimaye akafa. Sasa wakati anaweka ile dawa imetoka kwa nabii, watoto waliona mtoto wa kiume alikuwa kama ana miaka 10 kipindi hicho. Baada ya babao kufa, yule nabii akaendelea kumwambia yule mama. Tena iliwahi kurushwa kwenye YouTube na mimi pia aliwahi kunifuata. Akanipa historia ile. Baadaye wale watoto wakakua, yule kijana mkubwa. Kwa hiyo yale maisha starehe, kwanza yule mama aliuza zile mali zote akamkabidhi yule nabii, sio yule nabii alikuwa amempa kitu gani. Baadaye akauza magesti, akauza majumba yote, pesa akapeleka kwa nabii, mpaka gari aliyoachiwa na mume wake, na mume wake alishafariki. Sasa yule kijana alivyokuja kuwa mkubwa akasema tulikuwa tunaishi maisha ya starehe, mama amejiunga kwenye makanisa gani haya? Sio wote manabii ni wabaya, lakini baadhi ni wa kuogopa sana. Unaona? Sasa yule mama, watoto walivyokuja kuwa wakubwa, yule kijana mkubwa sasa, kutokana na mateso aliyokuwa anateseka, alikuwa anasoma international school nje ya nchi. Sasa akawa hana tena cha kufanya, hawasomi tena. Yule kijana kutokana na mawazo akaanza kuvuta bangi. Baada ya kuanza kuvuta bangi, amekuwa akimpiga sana mama yake mzazi, anamwambia mjinga wewe, ndio maana ulimuua baba yetu, tunateseka kwa sababu yako mama, ujinga wako. Yule mama sasa hivi ni fundi cherehani, siwezi kusema mkoa aliko, kutoka kuwa mke wa milionea mpaka kufikia zero. Tena sio ule ufundi, unajua fundi cherehani mzuri ni ule wa design. Sasa yule ni ule wa fundi cherehani wa kawaida kawaida tu, kushona tu viraka tu nini, yani yuko sokoni kwenye mkoa mmoja. Kwa unaona universe inavyofanya, universe inavyolipa. Na mwingine tena na yeye huyu aliwahi kunifuata akaniambia, Lois, mimi niliwahi kuoa mwanamke mwalimu. Baada ya kuwa nimemuoa mwalimu, nilikuwa nauza sijui, nilikuwa nafuata vitu Kampala. Yule mwalimu akamwambia achana hivyo vitu vya Kampala, tufungue shule. Kweli nikachukua mtaji wote tukaweka kwenye ile shule, na mke wangu ndio akawa msimamizi, mkurugenzi wa kusimamia ile shule, kwa sababu alikuwa na uzoefu wa nini, wa kufundisha. Unaona, yule baba alivyokuja kutajirika, akaamua kumwambia yule mwalimu, bwana ondoka, mimi naoa mwanamke mwingine. Huyu mwalimu akamwambia, si tulifungua hii shule wote tukiwa mke na mume. Yule baba alichofanya akatafuta wahuni wakammwagia yule mwalimu tindikali, yule mwanamke.
Baada ya kwamba amemwagia tindikali, na yule mwanamke baada ya kwenda kufungua kesi kwamba wagawane mali. Sasa kilichokuja kufanyika ni kwamba huyu baba alikuja kuugua pressure, akapigwa stroke upande mmoja, na ile shule sasa hivi imefungwa. Na sio wazee, wako kwenye miaka 60, 60, 55 hapo. Unaona? Kiasi kwamba huyu baba aliharibu maisha ya yule mwalimu, universe karma ikamlipa. Yaani usije ukajidanganya kwamba sio kuna jehanamu, sio kuna wapi. Hapana, jehanamu ni hapa hapa. Hapa hapa unaipata ukiwa hai, kwako au kwa watoto wako. Na dakika 10 tayari. Na mwisho kabisa kwa leo niishie hapa, mpendwa mtazamaji, nina shuhuda nyingi sana, ziko karibia 1000. Nilikuwa nachambua chambua. Kwa hiyo karma ipo. Karma ipo, chochote unachokifanya kitakurudia. Ukiharibu maisha ya mtu, Mungu anakupa pigo la milele. Tena wa mwisho nimekumbuka tena, huyu yeye alikuwa amezaa watoto watatu, akaenda machimboni akatelekeza mke na watoto huku kule machimboni akaoa mwanamke mwingine. Bahati mbaya machimbo yakaanguka, yaani namaanisha ule mgodi wao kuna kipindi yanaanguka yakiregea. Huyu kaka alikuja kukatwa miguu yake yote miwili. Utarudi wapi? Yule mwanamke aliyemuoa machimboni akamkimbia, na huyu aliyemtelekeza na watoto, kwa sababu kule wa machimboni alikuwa amewekeza kwa yule wa machimboni. Huyu aliyekuwa amemtelekeza na watoto watatu akashindwa afanyeje? Wazazi, ikabidi arudi kwa wazazi wake na wale watoto wake watatu. Kwa hiyo yule kaka naye hana mtu wa kumlea. Unaona karma ilivyo, mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo usifanye ubaya wowote kwa mtu ambaye hajakukosea. Na hata hapo wanafundisha YouTube, unatakiwa ulipize kisasi kwa mtu aliyekukosea, lakini usifanye ubaya kwa mtu ambaye hajakukosea, kwa sababu universe huwa ina balance. Maana yake ni kwamba Mungu hadanganyiki na wala hadhihakiwi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili na sheria nguvu za ulimwengu, yani universe, na ninatibu magonjwa sugu yote mbalimbali, na dozi zangu huwa zinaenda mwezi mmoja mpaka miezi miwili mwisho. Kwa tatizo lolote, kwa maswali yoyote, ukitaka kucomment watu wa TikTok, njoo akaunti yangu ya YouTube. Kule ndio huwa ninajibu message, ama njoo moja kwa moja kwenye namba yangu ya WhatsApp. Lakini pia napata malalamiko kwamba simu yangu iko busy sana. Ni kweli, ukiwa unapiga mara kwa mara unipati, andika message kwamba dokta, nakupigia sikupati, nipigie, huwa ninapiga. Lakini pia usipige usiku. Mimi muda wangu wa kunipata ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ama ukinikosa andika message, nitazijibu. Ukitaka nikupigie, labda unanipigia unipati, nitakupigia. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Tafadhali nakusihi sana usifanye ubaya kwa mtu yeyote, kwa sababu karma lazima itakurudia. Bye.